Mimi naitwa Bonaventure Msiba, natoka Chuo Kikuu cha Kampala kilichopo Gongo la Mboto. Mimi ni mwanafunzi wa pharmacy mwaka wa 4. Hapa tumekuja kwenye haya maonyesho ya wiki ya pharmacy. Kama sehemu ya wanafunzi wa pharmacy tumekuja kuonyesha jinsi gani watu wanafundishwa kuweza kutengeneza dawa, jinsi gani wanaweza wakafanya utafiti wakapata dawa mpya katika magonjwa mbalimbali. Hapa hii ni department moja ya pharmacognosy. So pharmacognosy inahusika na dawa za asili ambayo ni kwa asilimia kubwa ni mitishamba. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunakusanya hizi mitishamba kutoka kwa wale watu wanaoitumia ikiwa katika hali hii hapa. Kwa hiyo sisi tunatoa kiini dawa katika hali hii hapa ili tuweze kutengeneza tuweke kwenye sehemu ya kisasa zaidi. Kwa hiyo tunawafundisha watu jinsi ya kutoa kiini dawa kutoka kwenye mmea au kwenye chanzo chochote ambacho kinasemekana kinaweza kutibu ili kuweka katika hali ya kisasa. Kwa hiyo tunatumia hii mashine hapa ili kuweza kutoa kiini dawa katika ile sehemu ya mmea. Hii mashine inaitwa Soxhlet apparatus. Kwa hiyo hii tunaweka kimiminika hapa ndani ya hii vessel iliyoko hapa chini. Kwa hiyo hii inatusaidia kuweza kukamua kile kiini dawa kutoka kwenye ule mmea wetu ambao tumeutengeneza, inakuwa katika hali ya poda kama hii hapa. Baada ya hapa tunakuja kutumia hii mashine hapa ili tuweze kutenganisha kati ya kile kimiminika tunakitoa, tunaitoa, tunaweka hapa. Kwa hiyo kile kimiminika tunakuja kukikusanya hapa. Tunabakia na kiini dawa katika sehemu hii hapa ya hichi kifaa chetu. Kwa hiyo kile kiini dawa tukishakipata lazima tujiridhishe kwanza. Je, kina uwezo wa kutibu? Kwa hiyo tunaingia maabara tena. Kwa hiyo kinafanyika kitu ambacho kwa kitaalamu kinaitwa bioassay. Kwa hiyo tunaangalia kama ina uwezo wa kutibu. Kwa hiyo tukishapata pale tunapeleka kwa watu ambao wanaweza kuangalia sasa ile structure ya kile kiini dawa ikoje, kwa sababu tukisema tuwe tunakata mimea tunatengeneza mimea yote hii, kama ni mmea utaisha. Kwa hiyo tutapeleka kwa wale watu wataalamu ambao wanasoma chemistry. Kwa hiyo wao wataangalia imekaa vipi structure yake, kwa hiyo waweze kuweka kiwandani kumodify, waweze kutengeneza pasipo kutumia mimea. Baada ya pale wanaenda watu wa formulation wanatengeneza. Kwa hiyo wanaweza wanaweka kwenye form kama hii hapa. Unaiona hizi ni capsule. Hizi ni capsule. Kwa hiyo zinatengenezwa. Kwa hiyo ile dawa inawekwa humo. Lakini kabla ya kuweka humo, kwa sababu humu kuna vitu vingi, kwa hiyo lazima tuweze kutenganisha. Kwa hiyo tunatumia chromatography. Kwa hiyo inatenganisha. Kwa hiyo kwa sababu inaweza kuwepo na vindawa labda 10, sisi tunachotaka ni kimoja kinachotibu ugonjwa fulani. Kwa hiyo ile procedure inatusaidia kuseparate, tuna separate ili tuweze kupata kile kimoja ambacho tutaweza kutumia kuweka na kutibu. Sasa hivyo vyote hatuwezi tukampata tu mtu akawa kiwandani kutengeneza. Sisi kama sehemu ya kufundisha watu, kwa hiyo tunamfundisha mtu procedure kuanzia mwanzo, jinsi gani anaanza mpaka tunaweza tukapata dawa.